Tumepata makaribisho mazuri sana kutoka hapa chuo cha bahari ama DMI Dar es Salaam, Dar es Salaam Maritime Institute hapa kinachopatikana Posta jijini Dar es Salaam, na hapa tumefika ofisini kwa mlezi wa wanafunzi. Mama Shamo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo. Unaweza kujitambulisha kwa majina?
Haya. Kwa majina naitwa Regina Stambuli Mbilinyi, ni mwalimu hapa toka mwaka 1998 na nilianza kufundisha Marine Engineering na pia nilikuwa ni mwanamke wa kwanza kuweza kupata class 3 ambayo ilikuwa ni wanawake wachache sana ambao wanapata.
Ndio.
Na kutokana na hiyo ilinibidi nibaki hapa chuoni ili kuhakikisha kwamba wanawake wengine wanaendelea kuwepo hapa. Baada ya muda mrefu nikachaguliwa kuwa Dean of Student na sasa hivi ni Dean of Student hapa na naangalia wanafunzi.
Ndio.
Na hiyo imenipata kwa sababu nina profession ya counseling psychology na pia nimepata masters ya social work. Kwa hiyo hizo zote zimenifanya niweze kuwa mlezi mzuri tu kwa watoto ambao wako hapa.
Kutokea mwaka 1998 mpaka sasa ni zaidi ya miaka 20. Labda experience ambayo umeipata kutokana na kazi unayoifanya ni experience ya namna gani?
Kwa kweli naweza nikasema na enjoy kufanya kazi yangu, naipenda na zaidi ya yote nafurahi kwa sababu sasa hivi wanawake wamekuwa wengi, wazazi wamekuwa hawasiti tena kuleta watoto kwa sababu mimi nimekuwa ni mfano na hata watoto walikuwa wakienda kwa wazazi wao kuambia kwamba hii kozi inaweza kasoma wanawake, mimi nilikuwa ni mfano, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwao kuwepo hapa.
Kama Dean of Student wa DMI, labda mienendo ya wanafunzi wako hapa na kutokana na idadi ya wanafunzi so wengi sana, labda mienendo yao ipo ya namna gani na wao wanaishije hapa chuoni?
Kwa kweli siwezi kuzungumzia hilo kwa upana sana kwa sababu wanafunzi kwanza ni day.
Yeah.
Kwa hiyo tunakutana nao kwa muda mfupi sana na zaidi zaidi sana labda nikitumia Damiso ndio inaweza kunipa taarifa zao.
Yeah.
Na hiyo imekuwa ni changamoto kwangu kwa sababu inakuwa sio rahisi kumjua kila mwanafunzi, kitu ambacho ningekuwa vizuri zaidi nikamjua kila mwanafunzi.
Sahihi kabisa.
Lakini pia kutokana na field yetu ya marine, mwanafunzi yote anayesoma hapa tunamtegemea awe na discipline kwa sababu mtu yote anayefanya kazi kwenye mambo ya bahari anatakiwa awe na tabia za kijeshi.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba discipline ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kwa kusema hivyo siwezi kusema kwamba wanafunzi wangu wana tabia gani. Obvious najua wana tabia nzuri kwa sababu wakifika tu wanafanya kozi ambazo zinawafanya waonekane kwamba wao wanaelekea kuwa mariners.
Kabisa.
Yeah.
Usalama wa wanafunzi labda na usalama wa hapa chuoni kutokana na kipo kando kando ya bahari ya Hindi, usalama wake ukoje hapa?
Sina wasiwasi kwa hilo kwa sababu wanapokuwa wamefika tu wanaambiwa kwamba tuko kando ya bahari, ni vitu gani ambavyo tunahitajika kuviangalia kwa makini, na zaidi ya yote utaona tumeweka wigo, japokuwa sio kote mpaka mwisho, na tunaendelea kuweka kwa sababu sio wanafunzi wote watakuwa makini hata kama ukiwaelekeza. Kwa hiyo hilo ndo la msingi, kuhakikisha tunaweka wigo.
Neno moja la kuambia vijana wako wa DMI?
Ninachowaomba tu waendelee kuwa na discipline na kila wanapoenda mahali wauvae ule wana DMI.
Yeah.
Sio unafika mahali wewe ukiitwa DMI tunakufananisha na mtu wa chuo kingine.
Yeah.
Wajue kwa wao ni DMI, ni unique institute hapa Tanzania na East Africa, na ndio maana tuna watu wengi kutoka nje pia katika chuo chetu.
Mama yangu, tunakushukuru sana na tunakupa hongera sana kwa kazi unayoifanya. Mungu akubariki sana.
Asante sana.